Yesu asifiwe sana. Kwa tunamshukuru Mungu kwa sababu yupo pamoja na sisi. Tegemea tena kubarikiwa tena na tena kupitia neno la Mungu kwa siku ya leo. Na tutakapohudumia leo ni mchungaji wetu kutoka Mariwa, kukaa mkao mzuri wa kuzipokea baraka za Bwana. Nimesema hivi, leo ni siku ya utukufu mkubwa sana. Amina. Kutegemea tena kwenye neno, utukufu uongezeke na kuongezeka na kuongezeka. Tupige makofi kwa Yesu. Karibu Pastor. Muda umekimbia. Karibu Pastor. Mungu akubariki sana. Karibu mwanangu. Karibu. Piga makofi wakati anakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu wa mjambo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu neema yake inatufanya kuwa hivi. Bwana asifiwe sana. Si kana kwamba wewe ni mzuri sana kuzidi waliolazwa Bugando. Si kwamba wewe ni mzuri sana kuliko wale walioangukiwa na kifusi pale Kariakoo. Lakini kwa neema ya Kristo Yesu wewe uko hai. Wewe uko hai, kuna mwenzako analia yuko pale Muhimbili. Lakini sisi hatujampa Mungu chochote, tuko hai, tuko salama. Bwana asifiwe sana. Kwa neema hii tulionayo, Mungu wetu anastahili kupewa sifa na heshima na utukufu. Yeye peke yake anastahili. Ukisikia yupo Mungu mwingine anayestahili kupewa sifa, ujue ni Mungu wa mchongo. Kwa sababu kuna watu wanatoa sadaka kwa miungu mingine ya kigeni, lakini sisi Mungu wetu anatolewa sadaka hadharani hapa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanapeleka sadaka zao kwa waganga, si ndio? Ile miungu ya kigeni wanapopeleka kule, huko Mungu wao anachukua hizo sadaka, Mungu mtu. Lakini sisi tunaamini tunapoleta sadaka hapa, zinapowekwa wakfu, mtumishi wa Mungu anapozitumia, lakini sisi tunaamini kana kwamba tumepokea. Bwana asifiwe sana. Sisi tunaamini, Bwana asifiwe sana, kana kwamba kila unapotoa sadaka, mtumishi wa Mungu atakapoinenea baraka, hakika unafanyaje? Unapokea baraka. Naomba tusome kile kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 17. Kuna maneno ya mtu mmoja ambaye aliyasema, akamwambia mmewe kwamba mme wangu, inatakiwa tufanye kitu hiki ndani ya himaya yetu, katika mazingira yetu, tukimtegemeza mtumishi wa Mungu anayepita katika maeneo yetu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu tuko nao, tunaishi nao, ni watumishi wa Mungu, inatakiwa tuwategemeze. Somo letu kuwategemeza watumishi wa Mungu. Aliyefika? Hatujafika? Soma mama.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa
Yes, mpaka 17.
Hata siku moja Elisha alikwenda Shunemu,
Hata siku moja Elisha alikwenda sehemu moja inaitwa Shunemu,
na huko kulikuwa na mwanamke mmoja
na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo,
naye akamshurutisha aje ale.
naye akamlazimisha, kumshurutisha, kumuomba, kumlazimisha, hakika leo ninakuomba ufike katika himaya yangu ili uje ule, ili aje ale chakula pamoja na ile familia.
Ikawa kila alipopita njia ile
Ikawa mtu huyo kumbe hakukata, kila siku alikuwa anafanyeje? Anapita katika eneo hilo
kuingia kula chakula.
kuingia kula chakula.
Yule mwanamke akamwambia mumewe,
Yule mwanamke yeye alimwambia mumewe,
tazama, mimi naona ya kuwa
sikiliza sasa, akamwambia, tazama ya kuwa hapa ninapoona ni macho yangu au mtazamo wangu ninafikiria hivi.
mtu huyu apitaye kwetu
Mtu huyu anapokuwa anapita hapa kila siku, tena si mara moja, ni kila muda.
mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu,
Mimi nikimtazama kwa macho tu ya kawaida, si mtu mbaya, ni mtu ambaye kwa kweli ni mtu mtakatifu, ni mtu mzuri, mchaji wa Mungu, mtu mcha Mungu.
na kuomba tukusanyie chuma kidogo ukutani,
Sasa anamwambia mwanamke, anamweleza mume wake, anamwambia ninakuomba Kitu cha pili na kitu cha tatu pia wataweka nini mule? Meza. Kitu kingine cha nne
Kiti na kinara cha taa.
wataweka tena kiti na kinara cha nini? Cha taa.
Na itakuwa uingiapo
Itakuwa kila anapopita mahali hapa, anapoingia nyumbani atakuwa anapumzika humo, si ndio?
ataingia humo.
Ataingia humo.
Ikawa siku moja akafika huko,
Ikawa siku moja amepita au amefika maeneo hayo, akaingia katika chumba hicho, alilala.
akaingia katika chumba kile, akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi,
Mwishoni pale anamwelezea Gehazi mtumishi ambaye sasa ni baba wa familia hiyo, mjakazi wa familia hiyo, ndugu wa familia hiyo, kwamba
Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami.
nenda ukamwite yule mtu wa Mungu aliyelala mule.
Naye alipokwisha kuitwa,
Naye alipokwisha kuitwa, alisimama mbele ya ile familia akamwambia, sema Bwana, ongea na yeye sasa.
akasimama mbele yake, akamwambia, sema, sema naye sasa, kama wewe umetutunza sana
Wewe umetutunza sana kwa namna hii, na Mungu akutendee nini sasa?
namna hii, utendewe nini basi? Je,
Je,
uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi?
uombewe neno gani sasa, aidha kwa kiongozi mkubwa wa jeshi au kwa kiongozi mkubwa wa nchi?
Yule mwanamke akamjibu,
Yule mwanamama aliye alisema neno hili,
mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe.
yeye anakaa katika watu wake mwenyewe.
Akasema, basi atendewe nini?
Akasema basi yeye afanyiwe nini?
Na mumewe ni mzee.
Na mume wake alikuwa ni mtu mzee sana.
15. Akamwambia, kamuite naye alipo, kamuite.
Akamwambia, kamuite na yeye huyo mzee mahali alipo.
Alipokwisha kuitwa,
Alipoenda akaitwa, akasimama pale mlangoni, akasema,
akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu
panapo wakati kama huu mwakani,
mwakani nitamkumbatia mwana.
huyu mama alikuwa hana mtoto, lakini sasa na baba alikuwa ni mzee. Yule mtu wa Mungu alichokifanya, kwa sababu wamemjali, wamejali nyumba yake, aliachilia hali ya kupata mtoto katika ile familia. Bwana asifiwe sana.
Akasema, la, bwana wangu,
Akasema, Bwana wangu,
wewe ni
wewe ni mtu wa Mungu,
usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
usije ukaniambia mimi kwa sababu ni mzee ukanidanganya. Bwana. Bwana asifiwe sana.
Yule mwanamke akachukua mimba,
Yule mwanamama akachukua mimba
akazaa mtoto,
na majira kama yale yale akazaa nini?
akazaa mtoto mume.
Akazaa mtoto wa kiume.
Wakati huo huo.
Wakati huo huo majira kama yale. Pigia Bwana Yesu makofi. Nilitaka nizungumze nini watu wa Mungu hapa? Kuna watu tunapokuwa tukipita katika maeneo yao wanakutambua wewe ni nani. Jambo la kwanza, Bwana asifiwe sana. Kuna mahali utapita, mahali hapo kama wanaishi ni wachawi, wao watakutambua. Jambo la kwanza, wewe ni mtu wa namna gani? Muulize mwenzako, wewe jirani zako wanakutambua wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliokoka inatakiwa tutambulike mahali tulipo. Watu hawa, mama huyu ni kitu gani kilichomshukia ndani ya moyo akajua hawa watu wanaokuwa wakipita hapa ni wengi, lakini mtu huyu mmoja tu kila siku anaenda anarudi, pengine anapopita hapa anaingia anaomba hata maji. Bwana asifiwe sana. Je, tunapokuwa kanisani leo tunachukulia mtu yule kama mtumishi wa Mungu. Leo tunayemwona hapa Pastor Michael. Bwana asifiwe sana. Leo tuchukue sasa yule mtu, tumchukue sasa, tumrudishe wapi? Kanisani. Au leo ni Pastor nani? Pastor Michael. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua, ngoja tuseme ukweli, Tunaomba Mungu bariki, Mungu bariki washirika usiku na mchana, tunalia, tunaomboleza. Watu wa Mungu, msije mkanielewa vibaya kwamba yamkini nimefika hapa kupiga kampeni kwa ajili, mimi si mwana Chadema au CCM. Nimekuja kuhubiri injili sahihi ya kukusababisha upone. Kuna mahali unaweza ukajengewa nyumba na wewe ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usiku nikiwa ninaomba, nikaona nyumba nzuri sijawahi kuona duniani hapa, ambayo ina ghorofa, ni ya ghorofa, lakini nyingine iko huku, nyingine iko huku. Lakini ile nyumba nikaona waya ya umeme imepita, waya ndefu sana, na ile waya niliona imezunguka yale maboma yote mawili. Yule mtu akaniambia maneno haya, mtumishi wa Mungu wewe, mimi sikupanga leo kuwepo hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini imekuwa hivi. Akasema hivi, mtumishi wa Mungu, mahali utakapofika ujumbe huu sikujua ni wapi, ujumbe huu ukawaambie. Nikaona wakati nikipiga hatua hivi, nikaona kwenye ile kamba ya namna hiyo, nikaona kama kanyoka kamejivingisha ka kijani, kichwa kimetazama chini. Sasa wakati yule kulikuwa na mbibi fulani akaniita, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Nikasema naam. Nilipogeuka akaniambia angalia, nilipoangalia kuta kanyoka, nikasema kitu kidogo hicho, nikachukua kamti. Kafika pale kwenda kupiga hivi, ile kamba ikakatika. Atusaidie Bwana Yesu. Ile kamba ilipokatika tu, nyoka, kumbe kamba nzima ilikuwa ni nyoka. Ni nyoka zilikuwa vinyoka vidogo vidogo vingi. Lakini mara tu nikaona katika ile nyumba, nyumba nzima, nyumba yote ile, nikaona wale nyoka wadogo wadogo wanaishirizia ndani, na hata umeme si tunaweka ndani. Nikaona kama ndani kama hapa ni vinyoka vinaingia tena, si taa tena, zinakuwa nyoka na zinaingia ndani. Nikauliza, sasa una maana gani? Akaniambia, nenda ukamwambie kanisa langu hivi, roho ya udanganyifu ilishawazunguka na ikaingia mpaka makanisani. Nikamwambia una maana gani? Akaniambia nyoka maana yake ni udanganyifu, na hata leo udanganyifu unatenda kazi ndani ya kanisa langu. Atusaidie Bwana Yesu. Kuna mtu anatamani atoke mahali alipo akaifanya kazi ya Mungu aliyoitiwa. Wewe umefika kanisani hapa, hata kwaya hauimbi. Hivi ukienda shambani jamani, ukifika watu wanapalilia, utakaa tu. Ukae kuanzia asubuhi wanapalilia mpaka saa 4 utoke shambani. Wewe unafika hapa kanisani, hata sifa ni mzito, hata kusema amina ni mzito, hata kupiga makofi ni mzito, hata waseme tusifu ni mzito. Sasa kazi iliyoitiwa ndani ya kanisa ni ipi? Tuko hapa kuunganisha mwili wa nani? Wa Kristo. Pengine wewe ni jicho, mwingine ni sikio. Sasa roho ya udanganyifu ilishaingia makanisani. Hata leo tunaposikia mtumishi wa Mungu, tunapomuona, tunaweza tukamchukulia ni mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Roho ya udanganyifu hii makanisani imeingia ikisema hivi, maana yule mama alisema kwamba tukamjengee nyumba. Roho imeingia udanganyifu. Sasa tumjengee mtumishi wa Mungu nyumba ya kazi gani? Unaona? Tumjengee mtumishi wa Mungu nyumba ya kazi gani? Tuliplani mipango yetu sawa kujenga, tukakomea hapo. Ehe, hiyo ni mipango. Bwana asifiwe sana. Au tulipanga kununulia gari, lakini lile gari Bwana we, mama fulani alichukua hela 200,000 akaondoka nazo. Hiyo tu ikakuvunja moyo. Atusaidie Bwana Yesu. Pengine mlipanga kushona suti, kitambaa kikapelea, mkaahirisha. Roho ya udanganyifu ikaingia ikakushawishi. Sasa mtumishi wa Mungu, hata tukinunua kitu fulani, kiatu fulani kitampelea. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa namuuliza Mungu maneno haya usiku. Sasa una maana gani na utakapokuwa kanisani ninaiona maliwa, lakini leo hata hakunionyesha kwamba nitakapokuwa kanisa lipi. Nikajikuta tu muda umefika na eti mimi nikasikia kama hali ya kuchoka choka, nikaona kwanza dalili, nikaanza kukadiria dalili ya mvua. Mvua si kubwa, nikaanza kuona dalili ya mvua, dalili nikamwambia mke wangu twende huko. Na tumekubaliana tulipokuja huko, kumbe Mungu alikuwa anatamani niseme kitu. Yale mahubiri ya asubuhi yamenijenga. Bwana asifiwe sana. Lile somo la asubuhi waliofuatilia limewanyanyua sehemu. Mungu, hii dhambi tu ya kutokusimama na mtumishi wa Mungu itawapeleka wengi jehanamu. Na si kwamba kuomba muombe, mnaomba. Si kwamba mneni kwa lugha, mnanena vizuri, maana yeye wa Pentecost imeokoka. Papa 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 ta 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 ta, hizo ni za kawaida. Maana hata wengine hata kujichanganya wakati kusema yebo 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 ndara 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 kenya za baiskeli.
Eti mpaka wewe bwana usije ukarushia nani. Mchungaji hata chekechea hajaanza. Wakati wa kwamba anachungwa kwenye miji ya watu, inawezekana. Bwana tusaidie. Unajua tuseme mambo ambayo tunayasababisha Yesu akishuka twende mbinguni. Na ukiona kama sihubiri ipasavyo, wewe nenda ingia kwenye maombi, Mungu atakwambia hiyo ni pastor au si pastor. You can prove me. Unaweza ukanithibitisha mimi ni nani, si ndio? Ukitaka kuniconfirm mimi ni nani, ingia kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Muulize Mungu mambo haya, huyu ni mtumishi wako kweli kwa maneno haya, au ni mtumishi wale wa sakatonge, wale watu wa tumbo? Mungu atakwambia mimi ni nani. Jesus can confirm for you. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atakwambia mimi ni nani. Wamario niliwaambia hivi, mnashindwa kunisaidia. Na hata mkichanga hela zinafikia 20,000. Hata mkipambana mnanipa kwa mbili za mahindi. Na nikamwambia mwaka jana, mwaka huu Mungu tulipoanza mwaka niliombea pale, hata siku sikuja kupiga sifa hapa. Nikaombea pale, nikamwambia Mungu ukinisaidia na mimi hata washirika wao wanaona. Nimekuwa nimechoka kuombea. Nilikuwa nakaa nyumba moja ya nyasi. Ukisimama hapa unaona banzi langu, nilikuwa naona kwenye banzi. Tafadhali usiniangalie vibaya. Siku ambaye amejisemelea hapa. Roho Mtakatifu unajua tunaposimama hapa kuna moto. Ndio maana watu wanatokoka jasho. Usione eti hapa tunapokuja hapa. Hii ni connection kutoka duniani mbinguni, duniani mbinguni. Kuna chakula kinatoka kule kinaingia hapa, kinapoingia kinaingia kwa moto. Ndio maana wakati mwingine shida kuongea, unaona pale yaya nimezidiwa, mafaili yanaingia yanajipakiza. Mpaka nyingine memories zinasema, hii ni nini? Moto mkali. Kwani ninaposema mambo haya nina uhakika na Mungu aliyenisaidia, mimi ningekuwa nimekufa. Maombi mlioniombea hapa na kufunga siku 6, nikaenda Uganda. Wakati nimeenda Uganda, Mungu alinisaidia. Nimenunua chakula cha sumu kwa hela zangu. Wakati naanza kula, mtu akakimbia kwenye gari kule, akaniambia nilikuwa nimelala hivi. Wakati nimelala nikaambiwa, nikakuona, kimbia kwenye lile gari, na gari akaonyesha. Alikuja akaniomba kile chakula. Nikasifikiria hata na njaa sana. Nilipompa sasa alikuwa ananiambia Kiganda, nikamwambia badilisha lugha, akaongea Kiingereza. Akaniambia mtumishi wa Mungu, nimeambiwa ni mtu wa Mungu. Wakati nimelala hivi nilikuona umenunua chakula na unakula. Nimeambiwa hivi wewe ni mtumishi wa Mungu na hicho chakula ulichonunua kina sumu. Nilikuwa nimetafuna kachumbari, nimechota moja nimeweka hivi. Na wakati natafuna tafuna, aliponiambia nikabaki nimehani, nikahani ile kachumbari mdomoni. Kwa hiyo kilichofanyika, na ule ni mji mkubwa Kampala, mnajua ni mji mkubwa kama Dar es Salaam vile. Nikasogeza kioo hivi, magari yamepangana, nikatema pale. Nikarudi kumsikiliza, nikasema huyu naye labda ni nani hali ya njaa, anatafuta chakula. Nikachota chakula nikampa. Nilipompa akakipiga chini, akasema tukutane mbinguni, na akaondoka. Tukutane na heaven. Bwana asifiwe sana. Akaniambia tutaonana kwenye heaven, kule mawinguni tutaonana. Na akaondoka yule mtu na akapotea, akaenda kwa gari lake. Sasa yule mtu aliyenisaidia kupitia mtumishi wake, yule Mungu aliyenisaidia mimi ningekuwa nimekufa kwa ile sumu, huyo mtu ndiye nakwambia habari zake leo. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona tuko hapa kuna wachungaji tunatafutwa. Mnapoona huyu mchungaji yuko hapa, tunashindwa kwenda kusaidia nyumba yake, tunashindwa kujenga nyumba nzuri. Si kila siku mchungaji wetu tutachanga hela za kulipa jamani. Uwanja wa kanisa ni mkubwa. Mijini watu wanatamani uwanja huu uwe na makanisa hata zaidi ya 50. Hata tukikusanya udongo wa pale tukaja tukapiga tofali tukaita wa makanisa mengine na Wamario tukajenga hapa hata chumba na sebule na cha wageni tukakasakafia vizuri. Roho ya udanganyifu inaingia sasa hivi, nakwambia si tulianza na mwanadamu anaonyesha ile jopo. Si tulianza sasa mchungaji, lakini mambo yakaharibika. Roho ya udanganyifu, hata Yesu aliniambia, hata na yule mtu aliniambia usiku, si Yesu, sijui ni Yesu au ni nani, yule mtu aliniambia usiku. Roho ya udanganyifu iliingia. Na hata sasa makanisani hivyo natenda kazi. Bwana atusaidie sana. Vinyoka vinaingia kukushauri. Unataka kutoa mche wa sabuni kwa ajili ya nyumba ya mtumishi, lakini udanganyifu unaingia. Au usitoe sabuni yote, utabaki na nini na kufulia vidazo wewe. Anaanza kukuonyesha mlolongo wa maisha yako. Wewe, eti unataka mshone watoto? Subiri sasa, kama yule kaka pale ametoa sana. Wewe utasikia yaani wewe unataka utoe sare za watoto wa kwako wenyewe anatembea uchi ukashona wewe, Nimempindisha kidogo tu na amekubali kuingia ndani ya 18. Bwana asifiwe. Tunataka mchungaji wetu tumshonee suti aende tarehe 25 anasherehekea, amevaa suti ya kanisa. Na mimi nikiwemo. Bwana asifiwe. Achio roho kushauri sasa, unaona sasa mchungaji ameanza. Achio roho. Jesus, kuna mapepo na maroho yanatembea wanapokuwepo wana wa Mungu mahali hapo. Sikiliza, Biblia inasema hivi, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ninapinga, I cannot surrender for them in the name of Jesus. Ninapinga mamlaka za kishetani haziwezi kusimama hapa kwa jina la Yesu. Kuna wasikiliza, na ukifanya kitu ndani ya nyumba ya mchungaji, tuko sawa? Tafuta mistari ya Biblia inayozungumza shida yetu. Tunaombaga we, ni mstari gani umetaja kwenye maombi yako? Hata hilo halipo. Ili uhukumiwe mahakamani nata mwalimu pale anajua, baba yetu pale anajua, eti mwalimu, ili ukahukumiwe nata pale au mgumu, si mpaka wasome kile kitabu cha sheria, wanakwambia kifungu. Ngoja nikwambie, mimi mwaka fulani nilikamatwa. Namalizia tu watumishi wa Mungu, najua muda shetani sahihi anatafuta namna watu waanze kukimbia. Nivumilie dakika chache tu, tunaondoka sasa hivi. Mwaka fulani hivi nilikuwa nimeokoka, lakini sio kuokoka huku. Unajua kuna kuokoka na kuigiza kuokoka. Mimi nilikuwa mtoto wa pasta, lakini nilikuwa sijaokoka. Baba wameokoka na mama wananena kwa lugha, lakini hata mimi kunena kwa lugha sikujui ni nini. Bwana asifiwe sana. Lakini naswagwa kama mbuzi na kondoo. Wanapokuwemo kondoo, wanapokuwemo wale mamamba, na mimi kakenge kadogo niliokoka, niko nyuma yao natembea. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati mwingine nilikuwa nimesimama tu hivi, kamvua kamenyesha. Watu wakapita, maskari wakakamata mtu. Wakaja wakavamia watu, walipokosa yule mtu alienda kumkamata, wakaja wakatukamata. Walipofika maeneo yale wakasema hivi, mtumishi wa nanili huyu kijana, siku ya tukaweka mle mahabusu, wakasema siku ya tukio tulikuwa tunaenda kukamata wahalifu, tukawakuta wamesimama. Eti na sisi hatukuwa wahalifu, tumepangwa tu kwenye restore, tumesimama mvua inanyesha. Wakatukombaini kwamba na sisi ni wahalifu. Walichokifanya sasa wakasema hivi, hawa watu walikuwa wamepanga kubomoa restore, hilo restore yale mastore mnayoona ya chakula kama ile, walikuwa wamepanga kubomoa. Eti na mimi nilikuwa nimepanga kufanyaje? Kubomoa. Nataka nikwambie sasa, wakapita wakaanza kusoma kitabu, vile vitabu vyao pasta, si unajua vile vitabu hanga ni nini hizo? Vitabu vya sheria. Nikahojiwa, yule mshtaki ni askari, amevurisha mkanda kila kitu na amekuwa raia. Na mimi sasa hata cheo sina. Mimi nilikuwa nimeona tu bungeni napeleka kuona maarifa ya jamii nini, watu wanapohojiana kesi na nini. Sasa nikapata kaneno kamoja kakushikilia. Atusaidie Bwana Yesu. Wakaongea kuongea, nikasema yote. Baba wapo ndugu zangu wamekaa kama nyie, mimi niko mle sasa. Ni mfupi kweli na nini nimekomea hapa. Yaani ni shingo nataka kuonekana hivi. Akasema ndio mimi aliyosema yote, nikasema ni kweli, ni kweli kabisa. Hayo yote tulifikiria. Sasa kama inawezekana, ninaomba dakika chache nimujibu swali lake. Dakika kama inawezekana. Niliposema ni kweli, kwanza kina baba wakatamani kuanguka kwanza, watafute mtu wa kuwapepelea. Nilipogeuka kuangalia hivi, nikaona wengine wanataka kuzimia. Tena amesema kweli, baadaye aseme hapana. Na nimeomba tena dakika, pengine tena nikasema ndio. Alafu sikupelekwa kwa wazazi, nikaenda kukalishwa kama pale. Wakasema kifungu cha mwaka 1992 kifungu A na B kinasema hivi, mshtakiwa akishapewa sijui hayo maneno, mlalamikaji anaruhusiwa kupewa dakika 15 za mapumziko kisha mjibu nini swali. Wewe kifungu hujui, siku ukienda mahakamani ila tukombee uende kwa ukorofi, uende useme hivyo, upewe dakika utafakari, usije ukakurupuka kujibu ukaenda na maji. Nikahesabu dakika 15 nikakaa, nikasogezwa pale, wakasoma vya wengine, zilipofika tu mka ndio tukasimama. Sasa nilichomshindia nikasema hivi, ndugu yangu, ulisema hiyo siku nilikuwa na tafakari kubomoa nini restore.
Sasa na mimi naomba hizo dakika 15 uniambie nilikuwa nawaza nini, maana sikujua akili yangu. Leo dakika 15 hizo uniambie mimi nimefikiria au nimepanga kufanya nini muda huu, na usipitishie mahakama. Kamata Biblia na Qur'ani au kamata Bible, unyoshe mkono juu na useme mimi nilikuwa nataka kufanya nini, usipitishie mahakama. Maana akisema nafikiria njaa, nasema si njaa, naenda hivi. Wakija huku narudi huku nasema hivi. Atusaidie Bwana Yesu. Hapo ni kama wanadamu. Waliokuwa wanataka kuzimia wakabaki kupiga piga makofi na vigelegele kule, wakaambiwa kelele ndani ya mahakama. Swali linatikisa mpaka hakimu. Maana ndani ya dakika 15 huyo mtu alitujua kwanza siku ya akili zetu. Sasa hizo dakika 15 niambie nimefikiria nini? Bwana asifiwe sana. Ninatoka huko na kwambia hata Yesu anachotaka umwambie imeandikwa wapi? Umesema watoto wetu tutakuwa vichwa, watakuwa vichwa. Na mbona mpaka sasa ni mikia? Imeandikwa wapi watakuwa vichwa? Shikilia kaneno, umwambie kupitia sheria ya Biblia. Mhukumu Yesu kwa nini umesema? Sasa unaomba maombi wewe kama mimi na uji kwa udaka kwenye nani, kwenye lindo ili jiwe busara. Ni baba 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 katika jina la Yesu Kristo, toka shetani, toka shetani. Umeona wapi? Wakati mwingine hao huyu jamaa anakasingizia kwa jamaa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Lazima tuseme ule ukweli, roho za watu ziponywe. Bwana asifiwe sana kanisa. Wangapi wamenielewa? Acha nikupe vifungu tusimame. Pastor, utakuja hapa nikufanyie kitu kimoja. Andika kitabu cha Kutoka, utaenda utasoma Kutoka 34 chap chap, watu wanahisi njaa. Watu wanahisi njaa. Jamani, Kutoka 34 12 hadi 13. Andika KT tu unaenda 34 sura 34 mstari wa 12 13. Andika kitabu cha Zekaria 2 mstari wa 8. Andika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 sura 7 38 hadi 41. Andika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 23. Kitabu cha mwisho utaandika Tito 1:16. Tito 1. Kuna mtu amemwacha hapo? Zakaria 2 mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 38 hadi 41. Kitabu gani? Kutoka ilikuwa 34 mstari wa 12 hadi wa 13. Mathayo 23 mstari wa 20. Kwa matendo yao wanamkana, ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Hata tukiwahubiri sasa hivi habari nzuri kuhusu nyumba ya mtumishi wa Mungu, mnaipokea, lakini hatutendi. Baada ya hapo, ninawashukuru wote mlioshiriki katika ibada hii na katika changizo. Acha niombe sasa, nirudi kukaa kwa kumshukuru Mungu hata kwa uzima wa kusoma hapo madhabahuni. Bwana asifiwe sana. Funika macho yako nami niombe. Baba uishie milele, wewe uliyefanyika kuwa mwana, uwe ukuhani wa kifalme.